Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imepanga Agosti 13 ya mwaka 2025 kutoa uamuzi juu ya hoja zilizoibuliwa baina ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na upande wa serikali katika kesi ya uhaini. Kesi ya Lissu imetajwa leo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga, ambapo jopo la mawakili wa upande wa jamhuri uliongozwa na Nasoro Katuga, huku Lissu akijitetea mwenyewe. Mbali na hoja nyingine, Lissu aliiomba mahakama hiyo kutupilia mbali kesi hiyo, ikiwezekana kuifuta kabisa kutokana na upande wa jamhuri kuichelewesha licha ya upelelezi kukamilika. Katika nukuu yake, Lissu alimweleza hakimu ya kwamba kwa mara ya kwanza naomba uambie mahakama hii isiahirishe kesi. Huu mchezo ni ukatili sana. Nipo mahabusu, ninaishi na wafungwa waliohukumiwa kifo ili nianze kuzoea zoea. Wakatalie mheshimiwa, ama kesi ifutwe. Kwa upande wake, wakili Katuga aliiomba mahakama hiyo iahirishe kesi kwa kuwa wanasubiri uamuzi wa Agasti 4 ya mwaka 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania juu ya hatma ya maombi yao ya kuwalinda mashahidi kama yatakubaliwa ama la. Katika nukuu yake, wakili Nasoro Katuga alieleza mahakama ya kwamba Mahakama Kuu imepanga kutoa uamuzi ambao tunausubiri ili tuwasilishe taarifa, kwani mahakama yako haiwezi kutoa amri kwa Mahakama Kuu, hivyo hatuna budi kusubiri maamuzi hayo. Kutokana na mvutano huo uliochukua takriban saa 1:30, hakimu Kiswaga alisema katika nukuu yake ya kwamba leo hii sitatoa maamuzi madogo, nitaahirisha, na sababu ni kwamba imekuwa kawaida nitatoa maamuzi hapa hapa, ila mawasilisho ya leo yamekuwa ni yale yale ambayo yanawasilishwaga hapa hapa na hata kesi zilizotumika pia, hivyo mahakama inahitaji muda. Naahirisha kesi hadi tarehe 13 mwezi wa 8 2025. Katika kesi hiyo Lissu anakabiliwa na shtaka moja la uhaini akidaiwa kutenda kosa hilo Aprili 3 ya mwaka 2025 kwa madai ya kuhamasisha kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mimi natumika na bana, hizi ni ripoti kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuhusu mwenendo wa kesi ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Pisheni wapite basi. Pisha waandishi wa habari wapite kwanza. Wape nafasi sasa. Jamani, pisheni waandishi wa habari kwanza.
Tunakupenda baba. Tunakupenda, tuko na wewe. Tuko na wewe mpaka mwisho.